Huwezi ukapata maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanabadilika. Huwezi ukapata maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanageuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu, amemuumba mwanadamu na maumbile, amemuumba mwanadamu na tabia. Tabia hizi haziwezi kubadilika. Tabia hizi mwanadamu yuko nazo. Na kwa kuliakidia hili, Mwenyezi Mungu akasema tena, alladhi a'ta kulla shay'in khalqa. Kadhia ya Musa alayhi salam na Firauna, wakati Musa anamwelezea Mwenyezi Mungu ni nani. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye a'ta kulla shay'in khalqah thumma hada. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye a'ta kulla shay'in khalqah, amekipa kila kitu umbo lake, kila kitu amekipa umbo, maumbo, amekipa umbo lake, amekipa maumbile yake, amekipa tabia yake. Thumma hada, alafu akakiongoza. Na ndiyo maana Sayyidul Mursalin wa Khatamun Nabiyyin Muhammadin al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, watoto wote wanazaliwa katika maumbile safi na salama. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika maumbile yaliyokuwa salama salmini, katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, wazazi wawili ndio watamtoa mwanadamu kwenye maumbile yake yaliyokuwa salama salmini, watamtoa kwenye maumbile yake yale maumbile yaliyokuwa ya kisawasawa, yale maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu katika maumbile hayo, fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha, maumbile ya Mwenyezi Mungu ambayo amewaumbia watu katika maumbile hayo. Katika ndugu zangu, kulisisitizia hili, nimejaribu vile vile kupata mifano ya watu ambao sio Waislamu lakini wanasema kwamba tabia ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiweka kwa wanadamu wote. Tukimwangalia mmoja katika wasomi wa Ulaya, bwana anaitwa Jean-Jacques Rousseau, ananakili, anasema kwamba kwenye naklan, tunanakili kwenye kitabu kinachoitwa Akhlaquna fil Hajati ila Falsafati Akhlaqin Badila cha bwana anaitwa Idris Hani. Anasema bwana Jean-Jacques Rousseau anasema kwamba urmu bibasarikum ila mukhtalafi umami alalam safiru fi kulli tawarikh fi mukhtalafi alaadati la insaniyati walgharbiyya min khilali hadha at-ta'addudiyya al-mahula lil'adati wat-taba'i' lan tajidu fi kulli hadha siwa al-afkari nafsiha hawla al-adl والشرف وفي الكل.